Yo big news ambayo niko nayo right now ni kuhusiana na ndugu wa msanii mkubwa wa nyimbo za Injili Martha Mwaipaja. E bana, amefunguka mbele ya kadamnasi na kudai ya kwamba licha ya mama yao kipenzi kuwalea Martha pamoja na Beatrice Mwaipaja katika mazingira magumu, lakini cha ajabu ni kwamba Martha amejipata, lakini hatoi msaada kwa mama yake, bali anawasaidia watu wengine. Mdogo mtu anasema ya kwamba dada yake amewafungulia watu wengi biashara na kuwanunulia magari, lakini cha ajabu amemsahau mama yake. Gari ambayo anatembelea yeye ni gari la takriban milioni 100 na kuendelea, lakini cha ajabu ni kwamba mama yake ameweza kumsahau.
Yangu mnayemjua Martha Mwaipaja ana uwezo kabisa wa kusaidia watu wengine, lakini sio mama yake, na ndio mama ambaye ametulea sisi katika hali ambayo alipambana sana tukiwa wadogo. Nini kinatokea? Mamangu akiwekewa mikono tu yanalipuka hayo maroho, yanasema tuko tayari watoto wake. Amezaa watu wakubwa sana. Kila anakokwenda mama akiombewa, amezaa watoto wakubwa sana. Hatuko tayari na mtoto wake tumemfunga hata asimkumbuke. Hata kama dada yangu ataiangalia hii, dada yangu mimi anatembelea gari ya milioni 100, lakini mtamuona mama yake leo. Dada yangu anafungulia watu biashara na kununulia magari, lakini amesahau mama yake. Lakini sio yeye, sio yeye, sio yeye. Dada yangu anaponya watu wengine kwa kuimba kwake, lakini yuko nje kabisa, yuko nje kama mimi nilivyokuwa. Nataka kukuambia kwamba mimi kama mimi ningechelewa kumjua huyu baba, hata mimi hiyo roho ilikuwa inapandikizwa. Kuna wakati nilikuwa sitaki hata kumpigia simu mama yangu, nilikuwa siwezi kumpigia simu mama, pamoja ametulea bila ndugu yoyote.
Yo, na aliyekuwa mume wa Martha Mwaipaja ni kwamba amekuja mbele na kuunga mkono tuhuma zilizotolewa na mdogo wake Beatrice Mwaipaja kuhusiana na Martha. Martha Mwaipaja katika kauli yake aliweka wazi kwamba nadhani Beatrice alisema ukweli kuhusiana na jambo lililokuwa linaendelea ndani ya familia, lakini pia akithibitisha baadhi ya tuhuma zilizotolewa. Hii hatua imekuwa ni nzito katika mzozo huu wa familia, kwani inatoa picha ya kina zaidi kuhusiana na uhusiano kati ya Martha pamoja na Beatrice Mwaipaja na familia yao. Mashabiki sasa wanajiuliza kuhusiana na kile kinachosababisha tofauti mkubwa kati yao, Beatrice Mwaipaja pamoja na Martha Mwaipaja. Katika masimulizi ambayo Beatrice Mwaipaja aliweza kusimulia watu, yani kadamnasi ya watu wengi sana pale kwenye ile speech yake, ni kwamba kuna kitu ambacho alikizungumza kuhusiana na Joan, binti ambaye ni binti ambaye anaishi pamoja na Martha Mwaipaja, anajitambulisha kama mtoto wake, lakini pia sasa kunazo picha ambazo zimevuja akiwa na mama yake halisi kabisa, mama yake mzazi akiwa na mtandio mweupe kama unavyomuona kwenye picha. Kiufupi ni kwamba hatujui kwa nini anaishi na Martha Mwaipaja, lakini pia kujitambulisha kama mtoto wake, na hatujui kinachoendelea baina yao, maana Beatrice Mwaipaja pia anasema wao kama ndugu hawajui Martha Mwaipaja aliweza kumtoa wapi mtoto huyo na kwa nini anaishi naye.
Mnamuona dada yangu ametambulisha hata watu baki kwamba ni ndugu zake, lakini sio mimi wala mama yake. Unafikiri ni akili ya kawaida hiyo? Kuna mtoto anaitwa John amekuja kwenye maisha ya dada yangu. Leo anamtangaza kuwa ni mtoto wangu, lakini ukweli hatuna undugu naye na hatumfahamu ametoka wapi.
Licha ya kwamba Wakristo wengi ndoa zao huwa ni moja tu, in case kwamba labda maybe ukifunga ndoa na mwanaume basi huyo ndo mume wako na mke anakuwa huyo ndo mke wako huyo huyo tu. So ni kwamba kunazo za chini chini ambazo zimeibuka this time round kuhusiana na John Matuka ambaye ni ex mume Martha Mwaipaja, ya kwamba sasa alichepuka pamoja na shemeji yake ambaye ni Beatrice Mwaipaja. That's why ndo maana pengine labda Martha Mwaipaja akajitenga na familia yake. Yote haya maneno aliweza kusanua umati, yani kwamba umma wa watu wengi ni kwamba ni yule yule mtoto ambaye anaishi pamoja na Martha Mwaipaja, Joan. So ni kwamba wewe kwako wewe kama mdau wa burudani una mtazamo gani? By the name just call me ASKOFU, Askofu Mthila on this one. Until next time, bye bye.